Kama mimi siku moja sitasahau siku hii. Hicho kitu mpaka leo sikukielewa. Kwa sababu mimi nakwenda kugonga kwenye nguzo hivi. Nikasema Yesu, sasa nikaficha uso wangu. Nasubiri sasa ti. Kufungua hivi macho. Sikiliza nikupe siri, sio siku zote Mungu ataongea na wewe. Kuna siku Mungu atakuacha ili aone utaamua nini. Mungu ametupa kitu kinaitwa utashi au free will. The capacity to decide the negative or positive. That capacity cannot be influenced by God. It is ours. Ile utashi wa kuchagua kukimbia au kuchagua kusimama, ule ni wa kwako. Zawadi ambayo Mungu amempa mtu ni utashi wa kuamua mimi nitamfuata Yesu mpaka mwisho. Ni wewe mwenyewe, sio shetani, sio Mungu. Mungu utashi wako unaweza kuutumia kumfungia nje Mungu aliyekupa. Kumwambia Bwana, mimi umenipa utashi wa kuamua na utumia utashi wangu kukataa. Unamkataa. Ndiyo hiyo watu wamemkataa Yesu. Yesu hawezi kuja kuwalazimisha watu niamini kwa sababu amekupa utashi. Sasa sikiza vizuri, kwa sababu unaweza ukapatwa na nyakati ngumu kwenye maisha. Ukipatwa na nyakati ngumu, sio kwamba Mungu ataongea na wewe siku zote kwamba mwanangu nenda tu nitakusimamia. Mungu anataka uamue sawa sawa na unavyoielewa Biblia. Utalala na kuamka kama siku zingine tu. Kama unaamkaga umechoka, utaamka umechoka. Kama siku zingine tu. Wala sio kwamba siku utasikia uwepo wa Mungu sana. Mungu anataka uamue kwa namna unavyoifahamu Biblia kwamba hivi Yesu angekuwepo duniani leo hapa yeye mwenyewe angejificha juu ya korona? Jibu utakalolitoa ndio wewe ufanye. Hivi Yesu angekuwepo leo angevaa maski? Jibu utakalolipata ndio wewe ufanye. Sio kwamba utasikia mwanangu mimi ndimi Bwana. Mungu anakupa neno la Mungu ili iwe principle. Ukiwa gorofani unashuka juu ya ngazi au unarukia dirishani? Kwa nini usirukie dirishani? Utavunja mifupa kwa sababu sio kanuni. Kuna sheria ya law of gravity itakusukuma chini, utavunjika mifupa. Kwa na Mungu ameweka neno la Mungu kama totality. Neno la Mungu ndio standard. Kwamba angekuwepo Yesu mwenyewe angeamuaje na wewe uamue hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo sio kwamba Mungu atakuwa anaongea na utasikia uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini courage lazima itoke kwako. Ujue kwamba sasa hivi hapa mimi niko kwa niaba ya Yesu. Mikono hii ni ya Yesu, miguu hii ni ya Yesu, macho haya ni ya Yesu. Yaani Yesu ni mwana wa Mungu na mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alimwita Yehova Baba na mimi namwita Yehova Baba. Mimi nitarudi kwa Baba na Yesu arudi kwa Baba. Kwa mimi ni kama Yesu duniani. Mambo ambayo Yesu angeamua ndio natakiwa nifanye mimi leo. Niishike dunia yenye uovu kwa mikono mitakatifu. Hiyo ndiyo maana yake. Don't wait kwamba Mungu anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, takusimamia huyu mwanaume anayekutesa. Leo mkono wake utaganda. Atakuchapa kama kawaida. Lakini uwaze kama Yesu angekuwepo duniani angechapwa? Jibu likija ndiyo, basi chapwa yaishi. Kama Yesu angekuwepo duniani angeugua malaria, akaenda kutibiwa, akachanjwa? Kama jibu ni ndio, basi. Ila sasa kuna baadhi ya mistari itabidi utafutie ufumbuzi wake. Ile mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ile hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Itabidi na yenyewe uyatafutie utaratibu hayo maandiko. Anasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, Na ishara hizi zitafanana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hilo andiko na lenyewe utafutie nini? Utaratibu. Kwa maana mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye. Utafutie utaratibu. Kwa hiyo ukikubali, kuna baadhi ya maandiko lazima uyatafutie utaratibu. Mimi sitaki kuitafutia Biblia utaratibu, ila Biblia ilishanipa mimi utaratibu wa kuifuata, na hiyo nitaifuata siku zote za maisha yangu. Nafsi yangu na vyote vilivyomo ndani yangu, fuata Biblia mpaka siku ya mwisho ya pumzi yako. Hakuna ujanja hapo. Follow the word of God. Mungu ninayemtumikia ataniokoa, la asiponiokoa niko tayari. Sio kwamba tunakiri kufa siku zote, lakini commitment inayoweza kuokoa ni ile ya juu kabisa. Danieli vile vile akaambiwa, Bwana, imepigwa marufuku ya kuabudu, ukiabudu utatumwa kwenye tundu la simba. Danieli akasema niko tayari. Kama nitaokolewa na Mungu sawa, nisipookolewa sawa, ila siko tayari, niko tayari. Simba Akaingia Danieli mpaka simba wanakuja, unafumba na macho tayari. Tayari unajua kuisha. Unafumba na macho, unafumba na macho. Mbona haning'ati? Mbona haning'ati? Nini? Kama mimi siku moja sitasahau siku hii. Sitasahau. Zamani nikiwa naendesha gari nilikuwa nakimbia sana. Sana. Nimelalua 180, 200 sijui. Hey. Nikiwa nimeokoka niko mchungaji. Sasa nilikuwa nawahi nini? Nilikuwa napenda spidi tu yani. Hazijaisha sijakaa sawa yani. Sasa nimelalua hivi, kumbe pale mbele pana kona. Ile barabara mimi sio mwenyeji. Kuna kona ya nyuzi 90. Unafika kona kabisa, yani ni nyuzi 90 hivi. Kumbe ile barabara inakwenda mpaka inakwenda kukata kona nyuzi 90, alafu kule kuna ukuta. Yaani kama hapa na hapo. Nikafumba macho nikasema Yesu. Nasubiri sasa ipige ti. Nikasema Yesu. Alafu nikasubiri sasa. Mbona haipigi ti? Kufungua macho ilishajikata kona, inaelekea kule inatakiwa kuelekea. Hicho kitu mpaka leo sikukielewa. Kwa sababu mimi nakwenda kugonga kwenye nguzo hivi. Nikasema Yesu, sasa nikaficha uso wangu. Nasubiri sasa ti. Kufungua hivi macho, ishakata kona. Nakoelekea ndio inakwenda huko. Iko on site, alikuwa nimefumba macho. Nikaendelezea. Sasa malaika waliibeba siku hiyo. Kwa sababu siku hiyo nisingetoka pale. Na hakika kabisa kama ingegonga pale, ilikuwa spidi kali, alafu kuna mtaro mkubwa huko hivi, alafu inakwenda kuingia kwenye mtaro ikapiga upande wa pili, kuna yani utoki. Mimi nikasema Yesu, nasubiri sasa, nasubiri. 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 Mwisho nikaamka. Ilishakata kona na ilishakata kona, ilishapita iko mbali. Nikashika haraka haraka steering. Nikaendelezea. Bila shaka malaika wakaanza kunishangaa. We tumekukatia kona alafu naanza kujidai hapa. Siku nyingine natoka Botswana, South Africa. Gari za wanyama sijui bwana. Kumbe ni mbuga za wanyama, imekimbia usiku. Alafu ilikuwa imepiga kwenye mashimo, mashimo sama, taa zake zinaangalia juu chini.
Kutoka kama hapa na kwa mwenye kamera pale tembo. Alafu kigari chenyewe kidogo kisaruni kidogo. Tembo wanne wameshonana kwenye barabara. Tembo mmoja amegusa mkia wa mwenzake na mwenzake na mwenzake, wamejaa barabarani. Alafu nimebeba wachungaji wengine wawili ndani. Wachungaji wao ni wa South Africa kule Mafikeng. Nikaita Yesu, nikafumba macho, Yesu. Sigongi tembo nakwambia. Hey. Yaani mchungaji wa South Africa akaniambia kwamba bwana tembo amepiga magoti. Wale waliokuwa nimembeba, mimi ndio naendesha, tembo yuko hivi. Gari ipokuwa inakuja hivi, tembo akasimamia miguu miwili hivi, mkonga juu, miguu miwili, gari ikapita, alafu tembo akarudi hivi. Sasa mimi sinifumba macho, wale abiria hawakufumba macho. Abiria sasa ananiambia kwamba amemwona tembo amesimama kama mtu. Mbele ya jina la Yesu tembo ni watu. Anasema amemwona tembo amesimama kama mtu ili gari ipite. You see? Siku ya ubaya ipo, ama ya kuharibika kwa ndoa yako, ama ya kupata ajali, ama ya kifo ipo. Ipo. Kuna rafiki zetu Jumamosi walikuwa wanakwenda kwenye kasherehe. Sherehe yenyewe ya kijinga kijinga tu, sio kwamba ni sherehe kubwa. Ni sherehe ya watu walishaoana zamani, wanataka sasa wakamilishe wafunge ndoa. Ni watu wana familia yao. Kwa sasa watu wakakusanyana wakapanda basi ili sasa waende kwenye sherehe hiyo. Kupita kwenye basi hivi, ndani ya basi wanapita kwenye kamto, wakuta kamto kamejaa. Wakasema tusubiri mto bwana upungue maji. Wakasubiri masaa matatu. Baadaye masaa matatu basi wakaamua kupanda. Walipopanda gari zingine zikapita mbili tatu. Gari yao ilipotaka kupita ikapita kama inataka kupita hivi, alafu ikafika mahali ikachukuliwa na maji. Wakafa watu sijui 30. Lakini gari nyingine imepita, na zilizopita ni ndogo. Hii imepita na hiyo imepita na hii imepita. Hii kubwa. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni siku ya uovu. Walikuta maji yamejaa, wakasubiri masaa matatu yapungue, lakini kusubiri kwao hakujawaokoa. Ilikuwa ni siku ya nini? Ya uovu, imepangwa. Na mmoja wao niliongea nao wiki iliyopita, nikamwambia mwanangu, nataka uje Dar es Salaam. Ah, baba niko tayari. Sasa mimi nilichelewa kumwambia aje. Mimi naona kama mimi nilichelewa kumwambia aje kwa sababu nataka kumwambia aje Dar es Salaam. Naye alikuwemo. Kuna siku zinakuwa zimepangwa kabisa. Alikuwemo na yeye. Na wengine na wengine nao walikuwemo. Lakini mto ulikuwa umejaa, wakasubiri. Na vigari vidogo vikapita, vingine vikapita. Kuna na wengine walikuwa kwenye vigari vidogo vidogo wakasema tuingie kwenye basi. Walikuwa na basi kubwa, tuingie kwenye basi ili kusudi tupitishwe na basi. Basi likasombwa na maji. Siku ya uovu. Si unaona wale mabwana waliamua kumuua Mordekai tangu mwezi wa kwanza. Wakapiga ramli, wakapata siku ya kumuua ni tarehe 13 mwezi wa 12, baada ya mwaka mzima. Wakaanza maandalizi. Ina maana inakuwaga hivi, kuna wanataka kukuua, wana confirm kwamba auawe. Wanatuma sasa jini au joka au pepo wa kukuua akae ndani yako. Sio ndani yako mama, nasema tu akae ndani yako au karibu na wewe, anasubiri tarehe. Inakuwa tarehe ambayo basi inazunguka hivi kama unakufa, umekufa, hujachubuka, hujaumia, lakini umekufa. Wale wauaji walikuwepo. Wale wauaji walikuwa ndani yako au walikuwa karibu yako.
Wameshatumwa mwaka mzima au miezi miwili au miezi mitatu, wanakaa karibu na wewe kwa ajili ya kutimiza hilo kusudi. Hawa mabwana wakapiga ramli, wakagundua ni tarehe 13 mwezi wa 12, wakasubiri mpaka tarehe ifike. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanakusubiri mahali, ama ni majirani, ama ni kazini, ama ni ofisini, ama ni majini walishatumwa, hawawezi wakaingia ndani yako, wanakufuata kwa nyuma kusubiri tarehe. Hebu sema kwa jina la Yesu, najizungushia moto. Leta, najizungushia moto. Sema najizungushia moto. Kushoto kwangu, kulia kwangu, nyuma, mbele, juu, kila mahali najizungushia moto. Kila aliyetumwa anayesubiri tarehe, kuanzia leo ninawakamata na watundika juu ya msalaba. Rudia tena katika jina la Yesu. Kila aliyetumwa kuja kuniangamiza, kuangamiza biashara, kuangamiza kazi, kuangamiza ndoa, kuangamiza watoto, kuangamiza biashara, kuangamiza fedha, kuangamiza chochote, awe ni jini au binadamu au mtu, kuanzia leo ninaagiza kwa jina la Yesu, utasulubiwa mwenyewe, utaangamia mwenyewe, utakufa mwenyewe, utateketea mwenyewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tundika kwa jina la Yesu.